Lakini fikra za kiutendaji na mahusiano kati ya taasisi hizo na raia. Raia wanazionaje hizi taasisi? Kwa mfano mimi mwenyewe ukiniambia kuingia mahakamani kama si kwa kazi naogopa, naogopa tu. Naogopa tu lile jengo mahakama naliogopa. Au polisi naiogopa. Kwa sababu nikiingia polisi hata kama nina jambo kwenda kulishtaki mimi, nilikuwa naogopa huko nyuma. Niende polisi nikashtaki kwamba nimefikwa na hili, watanigeuzia. Siendi. Au niambie sijui fulani ana kesi nenda mahakamani, siendi. Hata kama kesi sio yangu, siendi. Naogopa tu lile jengo. Kwa hiyo wangapi wanaogopa hayo majengo? Badala ya kuona kwamba ni maeneo ya kusaidiwa kupata haki zao, watu tunaogopa ku approach hayo maeneo. Kwa hiyo tukayatizameni. Dr. Yahya, naona unanitizama. Ulishapita kote huku unayajua ninayoyasema. Kwa hiyo twendeni tukatizameni kuna nini huko. Hadidu za rejea zimebainishwa, lakini wakati tunaziunda inawezekana hatukuwa na upeo mpana. Nendeni kafanyeni mengine yote mnayohisi lazima muyafanye. Nendeni kafanyeni. Kipindi cha miezi 4 sio kipindi kidogo, nadhani kwa weledi na maarifa na ujuzi wenu mnaweza mkakitumia vizuri. Kama kuna sheria zinabidi zibadilishwe, tuambieni. Tuambieni kwamba hapa kuna sheria 1, 2, 3 kwa wakati tulionao inabidi zibadilike. Tuambieni, fanyeni mapendekezo, tuleteeni serikalini na tuone jinsi tutakavyoweza kufanya. Mimi nimedhani ni kupitia tu mifumo hii ya kuwa na tume hizi ndipo tunaweza tukaenda haraka haraka. Kwa sababu tungewaambia wenyewe wenye hivi vyombo, hebu kaeni leteni mabadiliko, mnaonaje, mtajibadilishaje? Hawawezi. Mtu hawezi kujibadilisha mwenyewe kwa sababu mtu hajioni mwenyewe. Aliye nje ndio anamuona anavyofanya. Mtu neutral ambaye anakwenda hana maslahi na hapo pahali ndio anaweza kufanya kazi kwa uhakika, tukapata maono ya uhakika au maoni ya uhakika, nini kifanyike, nini kirekebishwe. Kwa ni imani yangu kwamba timu hii tulioichagua inaweza iende ikafanye vizuri. Nataka niwaambie kwamba na wale wanaonisikiliza kwamba huu sasa utakuwa ndio mwendo wetu. Kwenye tatizo popote tutaunda vijitimu hivi. Wataalamu tunao wengi wamestaafu, hata ukitizama hapo wengi wamestaafu, lakini wataalamu ambao tunaweza kuwatumia kujenga tena taifa letu. Kwa tutakuwa tunaunda timu hizi. Kwa nanong'ona na katibu mkuu kiongozi, ambia leo tunazindua hii, baada ya wiki 2-3 zijazo tuzindue tume itakayokwenda kuangalia sekta yetu ya mambo ya nje.